Zoezi la kuanza kurudisha gharama hizo kwa wateja wanaotumia uniti chini ya 75 kwa mwezi ni utekelezaji wa agizo la naibu waziri wa nishati Stefano Byabato alilolitoa Agosti 15 wakati akizindua awamu ya tatu mzunguko wa pili ya umeme wa vijijini REA mkoani hapa.
Kabla ya mwezi wa 8 haujaisha, kila anayestahili kuwa D1, kwa maana matumizi yake ni uniti 75 kwa mwezi, awe amerudi kwenye kikomo chake cha utumiaji wa umeme mdogo wa kununua uniti moja kwa shilingi 100. Juzi hivi tumebadilishiwa, ulikuwa unanunua umeme wa 5,000 unapata uniti 45, 46, 44. Sasa hizi unanunua umeme wa 5,000 unapata uniti 24. Hiyo sio serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia inavyoelekeza.
Afisa uhusiano na wateja wa TANESCO mkoa wa Manyara Mwasha Semfukwe amesema utekelezaji wa agizo hilo umeanza na utakamilika mwezi huu kama alivyoagiza naibu waziri huyo wa nishati.
Tumeshaanza zoezi la kuwarudisha. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika tu ni uhakiki wa wateja waliohamishwa ili waweze kurudishwa katika kundi stahili kama anatumia chini ya uniti 75 kwa mwezi. Na tutawafanyia kwa wateja wote ambao walikuwa kwenye matumizi madogo tukawahamisha kwenye matumizi ya kati. Na mteja hahitajiki kuja kwa ajili ya kujaza fomu au ni nini, labda kwa yule mteja ambaye ndio alianza kutumia matumizi ya umeme na hata miezi mitatu ya matumizi ya umeme hajafika, wale tutaendelea na utaratibu kama kawaida. Atakapofika miezi mitatu tutakuja kuhakiki matumizi yake ili abadilishwe. Lakini kwa wateja wa nyuma ambao walikuwa kwenye matumizi madogo na tukawahamisha, wenyewe tunaofanyia kazi tu katika mitandao yetu ya kiofisi tunahakiki, na mteja atakapoenda kununua ataona amerudishwa kwenye kundi la matumizi madogo.
Aidha, afisa uhusiano huyo wa TANESCO mkoa wa Manyara amewataka wateja wa umeme kutoharibu miundombinu ya nishati hiyo.
Tuendelee kuzingatia kuhusu matumizi bora ya umeme na vile vile usalama wa miundombinu inayotuzunguka ya umeme kwenye maeneo tunayoishi na vile vile ndani ya nyumba yetu. Tuzingatie sana usalama ili kuepuka ajali zinazosababishwa na umeme.
Zalani Mtigandi, Star TV, Manyara.